Niendelee kukupongeza wewe Mheshimiwa Dr. Tulia, mbunge wa Mbeya Jiji, kwanza kwa kuwa na wazo hili la kuandaa mbio hizi za hisani ambazo umezipa jina la Tulia Marathon, ambazo pia zinakusanya fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya sekta zinazotoa huduma za jamii. Na wewe umeamua kuchagua maeneo mawili kati ya maeneo yote ambayo ni elimu pamoja na afya. Mashindano haya yanayoendeshwa leo au mwaka huu 2014 24 kwa mara ya 8, hapa jijini Mbeya ni kwa mara ya 7. Kwa mara ya kwanza kabisa yalianza jijini Dodoma, lakini mheshimiwa mbunge akasema wananchi wangu wanahitaji hiki, kwa akaamua kuleta hapa, na kwa hiyo hapa jijini Mbeya hii ni kwa mara ya 7 toka mwaka 2017 ulipoanzishwa mashindano haya. Nataka niwaambie wana Mbeya, jambo hili linalokuja hapa Mbeya lina manufaa makubwa sana, na tulipomleta daktari hapa ameeleza kwa upana wake. Yeye alizungumzia hasa kwenye afya, lakini nataka niwaambie michezo inaleta burudani, michezo inaimarisha mahusiano, urafiki, lakini michezo sasa ni uchumi, kwa sababu michezo sasa imeingia kwenye sekta inayosaidia kuongeza ajira kwenye taifa letu. Tujipigie makofi kwa ushiriki kwenye maeneo haya. Nataka niendelee kuwashukuru na kuwapongeza wanamichezo wote mlioshiriki leo. Hakika nimewaona mmekwenda mbio za kilomita 5, 10, 21 mpaka 41, 42, na nimeona uwezo wenu mkubwa kwenye hili. Sisi upande wa serikali tunafarijika tunapoona Watanzania wanashiriki kwenye michezo na wanaonesha wanao uhai wa kutosha. Kwa hiyo wana Mbeya, wakiwemo makundi mbalimbali yaliyojitokeza leo, nimeona pia viongozi wa serikali wakiongozwa na Comrade Homera, mkuu wetu wa mkoa, akiungwa mkono na Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe. Lakini pia wajumbe wa kamati za ulinzi wa usalama nao wameshiriki. Tumeona jeshi la polisi, uhamiaji, PCCB na majeshi mengine yote, zimamoto, wameungana na sisi, wamekimbia kutoka mwanzo na wamemaliza mbio. Lakini pia tumemwona Mheshimiwa Patrick Mwalunenge, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Nilipokuwa namuona mwanzo nilikuwa namuangalia kwa mashaka mashaka hivi, lakini leo nimejua kama kweli huyu ni kiongozi ambaye anasimamia ilani, na ilani yake alisisitiza pia michezo lazima imarishwe kwenye maeneo yetu. Hongera sana Mheshimiwa Mwalunenge, mwenyekiti wetu wa CCM. Lakini pia nimemwona Mheshimiwa Mwaselela, mjumbe wa halmashauri kuu, naye kwa sababu ni kijana aliweza kukimbia akatupita njiani, lakini tukampita na sisi pia. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwaselela, hongera sana kwa kushiriki nasi. Lakini pia Mheshimiwa Fred Somba, mwenyekiti wetu wa jiji la Mbeya, ambako ndio kuna jimbo la mbunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Hayuko nyuma mzee kijana mwenyekiti wetu Mheshimiwa Msomba. Hii ni hamasa ya kutosha kama mnakuwa na viongozi tena wa chama tawala na wanaingia na nyie kwenye shughuli za michezo. Hongera sana. Lakini wapongeze waheshimiwa wabunge wenzangu kutoka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo mmejitokeza kwa wingi. Lakini niwaambie kitendo chenu cha kuja Mbeya leo, hakika tumethibitisha kwa wana Mbeya jiji kwamba mbunge mliyemchagua hamkufanya makosa. Ni mbunge ambaye na sisi pale bungeni tunamheshimu, tunamuunga mkono katika mambo yake yote. Na kama ingekuwa tunagombea wote, tungekuja kugombea na yeye hapa hapa ili kumuunga mkono na kwenda. Lakini nataka niwaambie tutakuja kupiga kampeni mwaka 2025 kwa Dr. Tulia ili aendelee tena kuleta manufaa hapa jijini Mbeya. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana kwa kitendo chenu cha kuja hapa kwa gharama zenu kuja kumuunga mkono mbunge mwenzetu ambaye ni spika wa jimbo hili la Mbeya mjini. Lakini leo nimeona pia viongozi wa dini na viongozi wa mila. Jana jioni kulikuwa na mawingu mawingu kidogo. Niliposhuka hapo niliuliza wazee wa mila, hii hali vipi kesho? Wakasema wewe tulia, nenda kapumzike, Jiandae kesho uje ukimbie mbio, hakutakuwa na tone hata dogo. Nimeshuhudia. Kwa hiyo wazee wa mila wa Nyakinyakisa tunawashukuru, muendelee pia, lakini tunapohitaji mvua muilete, msizuie tu, kwa sababu tunataka tulime vile vile. Ndugu wanamichezo, kuungana na viongozi wetu, wakuu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, lakini vikundi mbalimbali vya jogging. Nimeona pia hata kundi kutoka kule Chunya la jogging liko hapa. Jambo hili limetufurahisha sana. Kila mno ni wanahamasa wa jiji la Mbeya. Wanahamasa mpo? Wanahamasa mpo? Wanahamasa wa Tulia Ackson mpo? Mbeya oye! Wanamichezo oye! Nyie ndio mmenogesha shughuli hii. Mmekuwa mkiimba kutoka tunaanza mbio mpaka tumemaliza. Hata walikuwa wanachoka njiani walikuwa wanapata nguvu mpya kwa sababu ya hamasa yenu. Hongera sana, jipigieni makofi wanahamasa wenyewe. Lakini leo tumepata wageni mbalimbali kutoka ndani ya nchi, lakini pia kutoka nje ya nchi. Hata wakimbiaji mmesikia hapa, fulani fulani kutoka Kenya, wengine wametoka Uganda. Nataka niwaambie Mheshimiwa Tulia ameamua sasa kutupeleka pia na kuyafanya mashindano yetu haya, mbio hizi kuwa za kimataifa kwa kuleta wageni, na tumeshaanza kuwaona, na niamini mwakani tutapata wageni wengi zaidi. Kwa hiyo niwapongeze wana Mbeya, nimpongeze mbunge, tujipigie makofi wenyewe. Maanake hili raha jipe mwenyewe, usitegemee akupe mtu. Kwa hiyo wana Mbeya tujipe raha wenyewe, piga makofi wenyewe na mjipongeze nyewe wenyewe.